Wabunge wa Bunge la Tanzania kutoka Chama cha Mapinduzi na wenzao wa kambi rasmi ya upinzani wameungana pamoja kutoa rai kwa wananchi kutopuuza miongozo inayotolewa na wataalamu wa afya kuhusiana na ugonjwa wa homa kali ya mapafu unaosababishwa na kirusi cha korona COVID-19, ikiwemo kuacha kukusanyika katika maeneo ya starehe, masoko na kusafiri bila ulazima. Katika mahojiano maalum na idara ya habari Maelezo Dodoma yaliyofanyika viwanja vya Bunge, wabunge hao wamewaasa wananchi kutopuuza swala la COVID-19 kufuatia takwimu rasmi zinazotolewa na Wizara ya Afya kuonyesha ongezeko la wagonjwa wa janga hilo nchini.
Kwa hiyo mimi nafikiri sasa hivi wito wangu ni kutoa rai kwa wananchi. Rais na serikali kwa ujumla wametujali sana. Wangeweza kutufungia ndani wakatuambia kila mtu abaki ndani, hakuna kutoka, hakuna kufanya hiki. Lakini wakaona hiyo itatusumbua zaidi. Sasa tusiwafikishe serikali mahali ambako wataanza kuchukua hatua kali au tutaanza kuwalaumu, wakati walitupa fursa nzuri tu ya kuitumia vizuri. Kwa mimi nataka kuwahamasisha sana wananchi, zile safari ambazo sio za lazima, ile mizunguko ambayo sio ya lazima, kuzingatia kutokuwa kwenye makundi ya watu wengi, kujiepusha sana na kuwa katika eneo ambalo lina makundi ya watu wengi. Lakini vile vile swala la usafi, kunawa mikono mara kwa mara, na wale wanaoweza kununua zile sanitizer wawe nazo za akiba.
Tusifanye mzaha na gonjwa hili la corona, lakini na Watanzania wote tusifanye mzaha kwa gonjwa hili la corona. Tuache mikutano isiyokuwa lazima, tuache mikusanyiko isiyokuwa ya lazima. Mimi ni mshabiki mkubwa sana wa kucheza draft, lakini sasa na wiki ya 5 sijacheza draft, kwa sababu ukicheza draft lazima ushike kete, ukicheza draft lazima ushabikiane na watu, lazima na washabiki wapo. Nimeona kabisa tukiendelea kukusanyika katika mikusanyiko ile italeta maambukizi mengi. Tuachane kwa ajili ya maslahi mapana ya kuisaidia taifa letu, hasa kwenye janga hili kubwa la corona.
Kwa hiyo niwaombe tu wananchi wangu wa Korogwe, niwaombe tu wananchi wa Tanzania yote kwa ujumla, tuchukue tahadhari, tuepuke kupeana mikono, tunawe mikono, lakini pia tuepuke mikusanyiko isiyokuwa ya lazima. Hata ukisikiza viongozi wa dini wanasema masherehe sherehe yasiyokuwa na msingi sana sio ya kufuata kwa sasa, mikusanyiko isiyokuwa na msingi sio ya kuifuata sasa. Wale ambao wanatumia kidogo kilevi, wanapenda kukaa kidogo sehemu za starehe, huu sio wakati wa kukaa kwenye masehemu kama hayo. Ni vyema mtu akachukua anachotaka kuchukua, kama ni huduma, kama ni mahitaji, ukachukua ukaenda kutumia sehemu nyingine, lakini tusikae kwenye mikusanyiko ili tuhakikishe kwamba tunajilinda wenyewe, lakini tunawalinda na ndugu zetu, tunawalinda jamaa zetu, tunawalinda wananchi wetu, tunalinda jamii nzima kwa ujumla.
Katika hatua nyingine, wabunge wa Chadema wakiungana na wenzao wa CCM wamewaasa wananchi kote nchini kutoyatia majaribuni maisha yao na ya wengine kwa kufanya mambo yanayokatazwa na wataalamu wa afya.
Kwa hiyo ninachoomba wananchi wote wa Tanzania na wananchi wangu wa mji wa Tunduma, kwa sababu tuko mpakani, sisi ndio tuko kwenye hatari kubwa sana ya kuweza kuambukizwa, kwa sababu tunapokea wageni wengi pale. Sasa ninachokuombeni ni kwamba watu wote tujihadhari kwenye mabaa, kucheza drafti, kwenda kwenye mikusanyiko isiyokuwa na lazima, tuachane nayo. Kusalimiana kwa mikono, kwa sababu katika desturi zetu hasa kwetu kule bara tumezoea kusalimiana kwa mikono. Tuache kusalimiana kwa mikono, tusalimiane kwa sauti, lakini pia tuendelee kuvaa mask na pia tuendelee kutumia sanitizer katika kuhakikisha kwamba tunakuwa salama muda wote.
Kwa hiyo nilikuwa ninatoa rai kwa Watanzania wenzangu kutulia nyumbani, lakini si tu hivyo, kuhakikisha mikusanyiko isiyokuwa ya lazima ikiwepo kwenye mabaa, hata makanisani. Kuna baadhi ya makanisa yamefanya vizuri, yameweka utaratibu mzuri, lakini bado watoto wanaenda kanisani. Nilikuwa na shauri kwa watoto na wazee wangekaa nyumbani. Wakati tunaendelea kumwamini Mungu, tujiwekeze katika kuhakikisha tunajilinda sisi wenyewe na wanaotuzunguka.
Jamani, corona is real. Kwa kina mama wenzangu ambao wengi tumeshikilia familia, niwaombe kama tunaweza kwenda sokoni tukanunua vitu vya muda mrefu. Kama hatuwezi, basi unapotoka hakikisha unanawa mikono, unatumia vitakasa mikono, lakini pia unavaa barakoa ili kuweza kujikinga kupata maambukizi, lakini pia kuwakinga na wenzetu. Hakikisha huleti maambukizi kwenye familia yako, lakini pia huchukui maambukizo kutoka sehemu moja kupeleka sehemu nyingine.